Ushindani ufanyike. Umeona msimu ule ulioisha tumeenda kwenye ushindani na Wydad. Balaa limeonekana, watu walikuwa wanatupimia mara video, watu wamejaa watashangilia na nini. Mwisho wa siku wale watu walikuwa wanalia machozi, kila mtu anabubujikwa na machozi na kumuomba Mungu wao. Umeona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapataka hapa. Hapa sio kwenye hapa, yani hatua hii ukifika lazima utacheza na mkubwa, ambayo hawa wakubwa wenzetu hawawapati. Ndio maana kila siku nasema ngedere sio kwamba hataki chai. Ile chai kuipata kwake, sufuria utapata wapi, mkaa wapi, sukari wapi? Ndio hichi. Yaani hapa ukipafika hapa we mwanaume. Kwa hiyo hapa ukipangiwa sasa ukapasue hapa. Kwa hiyo wana Simba tulikuwa tunapataka sehemu kama hii, ndio maana tunasema tunaenda klabu bingwa tukafike nusu fainali au fainali. Huwezi kufika nusu fainali bila kufika hapa. Kwa hiyo ukifika hapa kila unaopangiwa mkali. Ukipangiwa Mamelodi mkali, ukipangiwa Experience mkali, lakini ukipangiwa Al Ahly kama hivyo, umeona? Wydad usiseme. Kwa hiyo ina maana sisi tulipima kipimo na Wydad tumeona, ndio maana tukasema tunapokwama ni wapi. Alafu kuja tukapata kwamba ili tupate urahisi, urahisi ni kuongeza wachezaji wenye quality nzuri ili mradi kuweza kupata.
Ya kipindi kile kwanza sio ya kipindi hichi ya kawaida. Ya kawaida sana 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 sana. Unajua sisi Al Ahly tulishacheza naye takriban mechi tatu kama nne.
Umeona?
Alishia kufunga goli 5.
Ngoja tukaongea na Ahmed hapa.
Sisi tukamfunga goli 1, tukaja tukafunga tena goli 1 la Luis Miquissone pamoja na Meddie Kagere. Tukaenda kwao mechi ya mwisho akatufunga goli 1. Sijui umenielewa. Kwa hiyo binafsi naamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri. Yes, yani mashindano ya wanaume sio wavulana, wanaume wanakutana, na ndio maana unaona timu zote kubwa barani Afrika zimekutana pale.
Tunamkaribisha tena kwa mara ya Bahati nzuri ni kwamba anaifahamu vema ardhi ya Tanzania, anafahamu jinsi gani wa kucheza Benjamin Mkapa.
Na kutaka kuamini kwamba tunaanza kwanza kutoboa Zambia. Kutaka kuamini kwamba tunamaanisha sasa kwa Dynamo ni swala la muda tu.
Ameshapashuka mara mbili pale, Meddie Kagere, Jose Luis Miquissone.
Kwa hiyo ukitaka kujua namna ambavyo tunatoboa, na sisi tunapokuja swala la mashindano ya Kiafrika yoyote, mnyama hapo huaga anabadilika.
Kilichobadilika kwa Simba ni kuondoka tu kwa Meddie Kagere, lakini makazi ya Simba yako pale pale. Al Ahly tunamkaribisha, na ndio raha.
Kwa hiyo sisi, mimi na furaha lakini sijafurahi sana kwa sababu Al Ahly sio cha kuona, tushamzoea, tushamshika sana sharubu, tushacheza naye sana.
Ukitaka kuwa mbabe wa jera lazima umpige bwana jera. Kwa hiyo amekuja Al Ahly, tunaamini kwamba tutahangaika naye, na hii ni michuano ya wakubwa.
Kwa hiyo wangetupa Mamelodi, yani kuna namna mnaweza mkapeleka maombi wakatubadilishia kwa Mamelodi Sundowns.
Kama ukiona kwenye matangazo ya bia wanasema hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18.
Huo ndio mtu ambaye tunamtamani sisi.
Kwa hiyo Super League hairuhusiwi kwa watoto wadogo.
Wangetupa kwanza, tukaanza kumtoa kwanza Mamelodi Sundowns.
Super League.
Wazee sababu yani lakini hamna namna, imetokea imetokea, tucheze tutafanyaje?
Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna wasiwasi wala hatuna uoga.
Tutafanyaje? Ndio imekuwa sasa, lakini pendekezo letu kubwa lilikuwa kwa Mamelodi.
Al Ahly tunafahamu namna ya kuhangaika naye na tutahangaika naye kweli kweli kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya nusu fainali.
Kwa nini
Niseme tu wana Simba ya kwamba kwa sasa tunaanza rasmi kuanzia hii leo maandalizi kuelekea katika mchezo huo.
kwamba ndo mara ya kwanza kucheza naye? Kwani wakati tunacheza naye alikuwa si bingwa? Ndio giant wa Afrika. Yule ndio giant wa Afrika.
Itakuwa ni Oktoba 20 na itakuwa ni mechi ya ufunguzi.
Ana takriban miaka 10, yani yeye ndio kinara wa hili kombe la makombe mengi.
Viongozi wote wa CAF watakuwa Benjamin Mkapa, viongozi wa FIFA watakuwa Benjamin Mkapa, wanakuja kumuona mnyama Simba Sports Club akitakata katika dimba la Benjamin Mkapa.
Lakini akija kwa Mkapa anakufa vile vile. Yaani safari hii tutakachokiongeza ni idadi ya magoli. Ila kufa lazima. Sio kufa kufa, yani kumfunga lazima tumfunge.
Na tayari tumeshafanya mazungumzo kwa maana management, tiketi za Super League zitaanza kuuzwa mapema, yaani wakati tunajiandaa na mechi nyingine hapa za kina Power Dynamo, za kina Prison, tayari tiketi za Super League zianze kuuzwa mapema, sababu hili ni tukio la kihistoria.
Yaani kwa namna yoyote. Na wao wenyewe wanajua na naamini kabisa mioyo yao imetikisika. Yaani wameingia pale. Yaani sisi mechi tunamaliza hapa. Yaani siku hiyo kaka, hata kama utakuwa utolewa kafara tutakutoa. Ili mnyama aende sana. Kisha yaani lazima iishe hapa na sio kwa goli moja, kwa sababu Al Ahly wamezoea kwamba akija hapa ni goli moja. Sasa safari hii tunakuja na mfumo tofauti kama ambavyo tumesajili kikosi cha tofauti.
Hii ndiyo michuano mikubwa zaidi barani Afrika na ndiyo michuano yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika, ndiyo michuano tajiri zaidi barani Afrika na ndiyo michuano mipya.
Sasa kwa hiyo safari hii afe beki afe kipa, Al Ahly atakufa si chini ya goli 3. Umeziona zile za Oloya?
Na kawaida Simba Sports kwenye jambo jipya huwa tunapenda kuweka historia, kama ambavyo kwenye michuano mipya ya ngao ya jamii tumeweka historia ya kuwa timu ya kwanza kuchukua ngao hiyo pale Tanga, na kwenye Super League tunapata.
Tutatafutana kaka. Hivi kwani hamwezi kufanya interview bila kuwataja hao watu? Yaani hapa nazungumzia mechi za wanaume. Yaani wao wapo kwenye mashindano. Wanahusika.
Tunazungumzia idadi ya magoli
Wanahusika wapo.
kutokana na swali lako, jibu lako wewe.
Kwa nini hujasema kwamba Al Ahly wana idadi nyingi ya magoli au Mamelodi walikuwa wanafunga magoli mengi, umewaingiza hao? Hao kama hawapo hawana stahili, hawana hadhi ya kuzungumziwa hapa.
Kipimo tosha, ni lazima mtaje mtani wako.
Hakuna. Kwa nini mtaje? Yaani nyinyi ndio mnaforce ni mtaje. Sisi hatutaki tumtaje kwa sababu hahusiki. Kama yupo tungemtaja, anahusika. Yupo. Kwa nini mnalazimisha pilau liwe kande?
Mtani.
Kaka, maharage maharage, pilau ni pilau. Usifosi.
Tuende kwenye jibu lako.
Kuna jibu lako siwezi kukujibu kwa sababu umenifananisha watu ambao hawapo. Kaka, hizi mechi za wanaume sio wavulana.
Wanaume
Hizi mechi za wanaume sio wavulana. Sasa kwa nini unajumuisha wavulana afu kaka, hebu tutake radhi kidogo. Sema hivi labda Al Ahly anafunga magoli mengi, sijui labda labda sema TP Mazembe, labda Esperance Tunisia ile, sijui Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca. Yaani hao ndio watu ambao mnatakiwa yani of course kaka, sasa wewe unataja vipi watu ambao kwenye mashindano hawapo?
Unajisikiaje kama shabiki Aishi Manula amerudi uwanjani, Kramu anazidi kuchanganya Filimbi, Mwarabu pia.
Mwarabu umemsahau. Yaani safari hii kazi wanayo. Safari hii tatafutana. Yaani kuna timu zitaenda timu uwanjani. Na mpaka sasa hivi Al Ahly sasa hivi wanasoma sana dua. Na wanalaumu sana CAF, kwa nini wamewapa Simba?
Dakika 5 tu zimepita.
Unaposema Simba ndo mfunguzi, maana yake Simba mechi ya kwanza ndo Simba, si ndio?
Kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanafuatilia draw, si ndio? Wao wenyewe wanajua mziki wa mnyama. Saa 10 kamili mpira inapigwa pale.
hii
Watachagua huo mpira wa jua au wa mvua. Na vyote vyote tunawafunga.
kwenu hii kuwa ndo ufunguzi wa haya mashindano, mchezo wa kwanza na hii kwenu mashabiki wa Simba mnaipokea vipi? Maana kwamba wageni wengi sana kuja
Kwanza ni heshima kubwa, ili uone kwa namna ambavyo ndio maana nakukatalia kabisa, yani kufananisha pumba na mchele. Yes, ni heshima kubwa kwa nchi na heshima kubwa kwa Simba Sports. Kila mtu anapata hii nafasi. Wamepata timu ziko nyingi, ziko timu 8. Mashindano yangeweza kwenda kuzinduliwa hata Congo, hata Egypt kule, umenielewa? Lakini wameleta Tanzania. Hii ni heshima kubwa kwa klabu ya Simba Sports na tunajivunia. Na sisi kwa kuto kuangusha CAF tukiwa kama malast born wa CAF. Anasema umemaliza. Malast born wa CAF, umemaliza.
Endelea, endelea.
Niendelea umemaliza. Muangalie hivi. Malast born wa CAF. Hatutawaangusha CAF.
hamjaangusha
Tutawahakikishia kwamba Al Ahly anakufa kwenye CAF. Yaani lazima tuende safari ambayo inakuja mbele yetu.
safari ya kusonga mbele ipo,
Kaka, yani mimi ningepewa inyumba ningekasirika inyimba.
ndio
Ningekasirika kwa sababu
sio kimoto
yes, hata Al Ahly, lakini
Wana historia kubwa sana lakini katika soka la
hata hapa Tanzania kuna katibu ana historia, lakini historia yao
wewe kila timu unaona unapewa
Mamelodi ndio mtu ambaye mimi nilikuwa namtaka.
Hebu tumalize na hili pia hili swala. Mashabiki wengi walikuwa wanatamani kuwa na Mamelodi Sundowns. Unadhani kipi labda mmekiona kwa
Kaka, huyo ndio mkubwa ambaye yani watu yani Al Ahly alimfunga Mamelodi au alipigwa? Alifungwa. Alifungwa. Yaani sisi unajua sisi tulikuwa tunataka hivyo. Yaani kiukweli Al Ahly tumeshamzoea, yani tumeshazoeana sisi na wao. Hii tupate ladha mpya kidogo, tumkande mtu mpya. Tupate ladha mpya tumkande mtu mpya kidogo. Umenielewa? Lakini hamna namna, ndio imeshatokea, ndio imetokea, tutacheza na tutawafunga pia vile vile. Yaani swala la kufunga Al Ahly kaka, kama kuna kijana atakuwa wewe hata kutolewa kafara ili mnyama ashinde. Kuna ubaya. Utakuwepo wapi? Kaka, utakuwepo wapi?
Tumalize na hili.
Nchi ipate heshima.
Tumalize na hili. Mzigo wetu.
Aweke mzigo wa kutosha na kama inawezekana atupe hata ndege. Mimi huyo kwenye dirisha la ndege. Atoe ndege. Yaani akipiga Al Ahly tupande tupewe ndege, twende. Na kama pia atatoa pia fresh, sisi tunatoka tu. Sisi tena. Watafuta nyingine.